Sisi tunaamini kwamba, ambao ni akida sahihi ya Kiislamu, kwamba mfanyaji mkubwa ni Mungu, na kwamba katika kila jambo katika maisha yetu Mungu kaweka kanuni kwamba kuna sababu na musababu, kwamba kila kitu kina sababu yake, hakuna kinachofanyika bila sababu, kwamba anayekuruzuku ni Mwenyezi Mungu, lakini hakuletei riziki kutoka mbinguni moja kwa moja ikakushukia. Lazima ufanye jitihada kuiendea ile riziki, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe. Sasa kuna wanafalsafa mbalimbali walokanusha kanuni hii na kuna wengine wakaikubali. Sisi Waislamu tunakubali kwamba ipo, lakini kwa sharti la kwamba hii chain, mnyororo huu wa kwamba kitu kimoja kinasababisha kingine na hicho kingine kinasababisha kingine na kingine kinasababisha kingine, ni mnyororo huu. Tunaamini kwamba mnyororo huu lazima uwe una mahala pa kuanzia, sio mnyororo ambao hauna mwanzo. Lakini John Stuart Mill huyu ni Mwingereza aliyekufa mwaka 1873, 1873. Yeye hoja yake ilikuwa ni kwamba hakuna kanuni hii, hakuna principle hii. Na yeye kwa hakika alikuwa ni mtu aliyoathirika na falsafa za David Hume. David Hume ni kama mwalimu wa huyu katika hizi fikra. Na mara nyingi sana tunapozungumza kuhusu wakanushaji wa kanuni hii ya usababishi, mimi naiita Kiswahili kanuni ya usababishi, wanaonasibishwa na ukanushaji wa kanuni ya usababishi wengi wanarejea kwa nani? David Hume. David Hume ni mtu aliyokufa mwaka 1776, manake ule mwaka wa uhuru wa Marekani, 1776. David Hume. David Hume ni mwanafalsafa pia wa Kiingereza anayekataa kanuni ya causation, causality, causal effect relation. Sasa huyu John Stuart Mill alikuja baada yake, yeye ni alikufa mwaka 1873. Alikwenda mwendo huo, alichukua madhhabu hayo. Yeye katika hoja yake ni kwamba ikiwa kila kitu kina sababu, basi lazima na Mungu naye awe na sababu, kwamba Mungu kaletwa na nani, kilichomsababisha Mungu awepo ni kipi?